Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa private sana kwa muda mrefu toka wameingia kwenye hii industry ya muziki. Unafahamu amekuwa sio mtu wa kushare sana issue zake za mahusiano, lakini kwa sasa hapa alipofikia inaonekana kama amejipata fulani hivi kwenye mahusiano yake. Unafahamu kwa sasa trending story ni kuhusiana na mahusiano yake yeye na Paula, na Marioo amekuwa akishare, yani akijiachia na mtoto mzuri, au sio? Paula wa Kajala amekuwa akijiachia naye na amekuwa akimposti pia kupitia peji zake Instagram, kitu ambacho watu wanaona kwamba kama Marioo amefika hivi sehemu ambayo alihitaji kufika hasa kwenye mahusiano. Nitakukumbusha pia kuna wakati fulani kuna romance ambazo zilikuwa zinatembea kwamba anatoka na msanii na mwigizaji pia Mimi Mars, na japokuwa Marioo hajawahi kuweka wazi, lakini ule uhusiano wao watu wana connect hivi, matukio yanaonekana kama walikuwa wana date, japo wenyewe pia hawajawahi kuweka wazi. Niliwahi kufanya pia interview na Mimi Mars nikamuuliza pia tuambie ukweli kuhusiana na wewe na Marioo kuwa kwenye mahusiano. Akasema kwamba Marioo ni mwanae na anamkubali sana, kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao amekuwa akishirikiana naye kwenye vitu tofauti tofauti kama washikaji. Wamefanya vitu vingi sana vya kishikaji na ngoma ambazo nyingi Mimi Mars amezifanya zikapata mileage. Marioo pia alikuwa amehusika kwenye uandishi kwa namna moja ama nyingine, au sio? Na akazungumza kwamba yeye na Marioo walijuana kupitia Young Lunya back in the days, kwamba Mimi Mars alikuwa ni rafiki wa Young Lunya. Kwa hiyo Lunya pia alikuwa ana connect na Marioo na Lunya ndio alimtambulisha Marioo kwa Mimi Mars. Hiyo ni trace back, lakini kwa sasa hivi Marioo inaonekana kama amejipata kwa sababu anakuwa na uhuru wa kushare kupitia vyanzo vyake, na tunaona moja kati ya kitu ambacho amekiandika kupitia Instagram yake na amemposti Paula hapa akiwa anacheza ngoma yake, na ameandika, nyie mnaona huyu ana slay, mi naona chakula yangu kama inanitamanisha hivi. Alo, kweli tunatofautiana kwenye kuona my snack. Akamtagi hapa Paula Kajala. Snack amemaanisha ni vitu fulani hivi vitamu vitamu, yani kama biskuti zile, unajua vitu fulani hivi vitamu vitamu vile ambavyo vina uwezo wa kumpa mtu hamu, au sio bwana? So hivyo anakuwa na hiyo fursa ama huo uhuru wa kushare kwa sababu anaona kama amejipata. Na unafahamu Marioo ana project yake ambayo inatoka tarehe 12 Mei ambayo inaitwa The Kid You Know Deluxe Edition. Yani hichi kitu ambacho anakifanya ni kama mwendelezo hivi wa kuongeza ngoma kwenye albamu yake ya The Kid You Know. So ako na mikwaju minne ambayo ataiachia siku ya Mei 12. So watu wengine wanazungumza kwamba hii ni promo tu ambayo Marioo anaifanya na anamtumia Paula kwa sababu Paula pia yuko na vitu kama hivyo. Niliwahi kuzungumza pia attention ni moja kati ya kitu ambacho kinazingatiwa sana Bongo, na ukiweza kuitengeneza attention basi unakuwa umewini kwenye jambo lako. Sasa familia ya Kajala pia ni watu ambao wamebarikiwa hicho kitu kwenye swala la kutengeneza attention tu wamekuwa vizuri. Kwa hiyo watu wengine wanazungumza kwamba hii ni kapo kweli, lakini wengine wanasema kwamba hiyo ni promo tu anafanya ili jambo la Marioo liende na vitu kama hivyo, lakini wana trend of course. Na Rayvanny pia aliwahi kuhusishwa, akaulizwa kwenye moja kati ya interview kutokana na uhusiano wa Marioo na Paula kama bado wako fresh na nini. Ray akazungumza kwamba yeye hana noma na Marioo kwa sababu wakati wake yeye na Paula ulishapitaga na sasa hivi ame move on, tunaona anafurahia tu mapenzi yake na baby mama wake Fahyvanny, au sio bwana? So washikaji zetu kwenye comment pia, unajua Watanzania bwana hawaachagi kuachia yao, so wamekuja kwenye hii posti, na moja kati ya watu ambao wamekuja hapa ni Juma Lokole bwana. Juma Lokole tunafahamu huyu ni mbea wa taifa, na yeye ameandika napenda haya mambo, so anapenda hizi kitu ambavyo zinaendelea. Huyu anasema kachezeeni mpaka basi, alafu mjinga mjinga mmoja aje aoe, hiyo ishakuwa kama nyumba ya Kobe. Yeye amezungumza hivyo, hiyo ni comment yake. Anasema okay, sawa, sio comment nzuri kuisoma. Huyu anasema Rayvanny anajikausha tu, ila karoo kanamuuma, litoto lizuri hili. Yeye amezungumza hivyo kiupande wake. Huyu anasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kama mama hawezi tulia kwa ndoa, mtoto je huyo hawezi. Hawa watoto aise, mwisho akamaliza kutapatapa tu na bila kupata wa kuwaoa. Huyu anasema pia ila wanawake warei akiwachaga wanakonda wanachakaa kama Feima kipindi kile, P naye kapungua mno, ila yote na yote ulipo nipo, au sio? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mpaka afikishe setis atakuwa kabakiza Harmorapa tu. Amezungumza hivyo kiupande wake. Huyu anasema Cha wote, mbona chakula yako hii imekonda na kukauka hivi? Bwana, hao ni Watanzania, huwezi ukawazuia kuzungumza, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi unafahamu mitandao ya kijamii imekuwa ni kati ya platform, kila mtu ambaye anajisikia kuzungumza anazungumza. Watu wengine wakiwa na hasira zao, basi wanaona sehemu ya kuzitolea ni kwenye social media, au vipi? Wewe mtazamo wako ni upi? Ni promo ama ni couple ambayo itarajiwe pia kuja kufanya wonders hapo mbeleni? Mi I don't know, tuandikie comment yako hapo chini, alafu hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. See you next time. I'm out.